Habari za Ijumaa na karibu sana katika Azam News hii leo. Upo nami Nurdin Selemani.
Nami ni Ivona Kamuntu. Niendelee kukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi na watendaji mbalimbali. Uteuzi huo umehusisha mabalozi, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala na naibu makatibu wakuu katika wizara kadhaa. Katika uteuzi huo, Dr. John Magufuli amewateua mabalozi 12 wapya ambao vituo wanakokwenda vimekuwa wazi kutokana na mabalozi waliokuwepo kustaafu ama kurejeshwa hapa nchini. Vituo hivyo ni Falme za Kiarabu, Burundi, Ubelgiji, Misri, Zimbabwe, Kuwait, Afrika Kusini, Saudi Arabia, Japan, Umoja wa Mataifa kwa upande wa Uswizi na Umoja wa Mataifa pale New York pamoja na Nigeria. Uteuzi pia wa rais huyu umegusa tena mabalozi kwa ajili ya vituo hivyo ni Mohamed Mtonga, Jill Maleko, Dr. Benson Bana, Meja Jenerali mstaafu Anselm Bahati, Profesa Emmanuel Mbena pamoja na Maimuna Tarish. Wengine walioteuliwa ni Meja Jenerali mstaafu Gaudens Milanzi, Ali Jabir Mwadin, Dr. Modestus Kipilimba, Justus Nyamanga, Profesa Kennedy Gaston akiwa anafunga ile orodha ya mabalozi ambao wameteuliwa na Rais Dr. Magufuli.
Wakati huo huo, mabalozi na viongozi wengine umetangazwa Ikulu jijini Dar es Salaam na katibu kiongozi Balozi John Kijazi, na hapa anaeleza juu ya sehemu ya uteuzi ambao miongoni mwa wateule ni aliyewahi kuwa katibu mkuu Ikulu Alfayo Kidato, sasa anakuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara.
Amemteua Bwana Loata Sanare kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Bwana Sanare kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha. Bwana Sanare ataapishwa hapa Ikulu siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 saa 9 kamili mchana. Vilevile Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Musa Masele kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi katika mkoa wa Morogoro. Kwa sasa Bwana Masele ni msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Geita. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili kama ifuatavyo. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime, Mhandisi Charles Kabeho amehamishiwa wilaya ya Chato ambako ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya. Na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chato, Mhandisi Mtemi Msafiri Simeoni amehamishiwa kwenda wilaya ya Tarime ambako pia ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya.
Ni Balozi John Kijazi, katibu mkuu kiongozi, na wateule wote wanataraji kuapishwa kesho kutwa Jumapili Ikulu jijini Dar es Salaam saa 9 alasiri. Kufuatia uteuzi ambao umefanyika, tutafanya tathmini ya uteuzi huo, na tu hapa studio tumemwalika Francis Daudi, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Francis. Kwema.
Nashukuru sana kwa kunialika. Kwema kabisa.
Watu wengi wanajiuliza, rais amekuwa akifanya hizi teuzi mara kwa mara, kuna shida aina yoyote?
Ndio. Ndio. Hapana shida. Unajua kwenye katiba yetu sura ya pili inaeleza mamlaka ya rais, na moja kati ya madaraka anayopewa rais wetu ni kuteua teuzi mbalimbali, kufanya teuzi mbalimbali kulingana na mahitaji ya wakati na hali ya kisiasa. Kwa hiyo si jambo kwamba kuna tatizo, lakini hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kutazama pia kuangalia jinsi gani ule umahiri wa watendaji wenyewe na ule utendaji kazi wenyewe.
Pengine mamlaka zinaona kwamba teuzi zilizotangulia awali kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko na kuleta damu mpya au kufanya mabadiliko ili kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Tumeona kwa mfano uteuzi wa mkuu wa mkoa mpya wa Morogoro, watu wengi walibashiri baada ya kutokea kwa lile tatizo la ubadhirifu ambao limetokea kule Malinyi. Na watu wengi walibashiri kwamba pengine mkuu wa mkoa alikuwa na kitu alipaswa kuwajibika pia. Kwa hiyo nafikiri ziara ile ya waziri mkuu pia imesababisha swala hilo.
Sasa kwa haya ambayo tunaendelea kuyashuhudia ni kwamba watu bado hawajaelewa nini rais anakitaka akishakupa uteuzi.
Ndio. Viongozi nafikiri na watendaji pia wanapata ujumbe sasa kwamba wakati huu ni wakati wa kuwajibika kweli kweli. Ukifuatilia katika historia, mataifa yale tunaita mataifa chui, tiger countries, zilipitia hatua hizi na kwa kweli walipambana vikali sana na ubadhirifu. Mtu yoyote ambaye alihusika katika ubadhirifu, basi mkono mkali kabisa wa sheria uliwashukia, si kutenguliwa tu, lakini pia mkono mkali kabisa wa sheria uliwashukia. Kwa hiyo nafikiri mamlaka za uteuzi zinatuma ujumbe sasa kwenda kwa watendaji kwamba kwa yoyote ambaye atahusika katika ubadhirifu, atashindwa kuwajibika vizuri, basi kwa vyovyote vile hana nafasi katika serikali ya awamu ya tano.
Tunaona kwamba mabalozi 12 rais anafanya hayo mabadiliko, wengine ambao wamestaafu na wengine wanarudi nyumbani kutokana na sababu ambazo rais anazielewa mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huu wingi unaashiria nini?
Unaashiria, tulisikia wakati mara ya mwisho alipoteua mabalozi, rais mwenyewe alisema kwamba siridhishwi sana na utendaji kazi wa mabalozi wengi na watendaji wengine ndani ya serikali, ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje. Na hii ilikuwa ni kutuma ujumbe kwamba rais wakati huo anataka kufanya diplomasia ya uchumi. Tunataka kwenda uchumi wa kati na uchumi wa kiviwanda. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa mahitaji ya wakati huu kuna watu ambao tunawahitaji. Nimeona mmoja kati ya walioteuliwa kuwa mabalozi ni katibu mkuu wa kitengo cha sheria kule Delhi, Profesa Jonathan kama sikosei. Profesa yule ni mtu wa muda mrefu na amefanya kazi Delhi. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kusoma India, kwa hiyo nafahamu utendaji wa kile kituo. Wanafanya vizuri sana katika kushauri na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, bila shaka mahitaji ya wakati yamesababisha rais au mamlaka zenyewe za uteuzi kuteua mabalozi wengi namna hii.
Nikushukuru sana Daud Francis.
Nashukuru sana kwa kunialika. Pengine tusubirie maelezo zaidi rais atakapokuwa akiwaapisha hapo kesho kutwa.
Naam, ni Francis Daudi huyu akigusa na kutoa tathmini yake kulingana na teuzi ambazo Rais Dr. Magufuli amezifanya zikiwemo za mabalozi 12. Wizara ya Kilimo imetangaza mfumo mpya wa ununuzi wa korosho kwa mwaka 2019-20 utakaofanyika kwa minada ya wazi katika jukwaa la soko la bidhaa TMX. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema mfumo huo utafunguliwa Septemba 30 ya mwaka huu na wakulima wote kusajiliwa na bodi ya korosho kupitia mfumo wa Wizara ya Kilimo unaosimamia biashara za kilimo ATMIS. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Waziri wa Kilimo Josephat Hasunga alipojitokeza mbele ya wanahabari kutoa taarifa hiyo, akabainisha mfumo huo utawasaidia wakulima kuinuka, maana watakuwa na nafasi ya kupanga bei wanazozitaka bila kuingiliwa na wanunuzi.
Kwamba tutazingatia minada ya uwazi kama iliyokuwepo siku za nyuma, isipokuwa sasa hatutaweka lile burungutu sijui nini mnaita lile box hapo uje tumbukize usiku. Wewe kaa huko huko tumbukiza kwenye mfumo pale. Mambo mawili mnunuzi azingatie. La kwanza, ajisajili kwamba atashiriki kununua korosho mwaka huu. La pili, aonyeshe benki yake atakayoitumia pale atakaposhiriki kwenye mnada, ili kusudi ukishinda mnada, tunataka ndani ya siku 3 ulipe malipo.
Lakini pia akatoa angalizo kwa wale wote watakaojaribu kuhujumu serikali na wakulima, hatua kali zitachukuliwa juu yao, huku akikiri uwepo wa changamoto msimu uliopita ambazo hawahitaji zijitokeze tena.
Kama yani mnunuzi au muuzaji au msafirishaji au mtunza ghala au kwa namna yoyote ile, kama hujasajiliwa na bodi na miongozo, sisi tutachukua hatua, hatutasita na hatutamuogopa yote, tutachukua sisi hatua. Kwa hiyo niwaombe Kangomba wote wakafuate tu utaratibu.
Kwa maelezo ya Waziri wa Kilimo, amebainisha kuwa kwa mwaka jana walipata zao hili la korosho tani 224,000, ambapo kwa mwaka huu zao hilo litaongezeka hadi kufikia zaidi ya tani 300,000. Na jambo hili limesababishwa na ushawishi au na hamasa ya wakulima kuendelea kulima hata katika mikoa ile ambayo haikulima kwa msimu uliopita. Katika hatua nyingine, Waziri Hasunga akazungumzia shehena ya kwanza ya mahindi tani 1200 iliyosafirishwa jana kuelekea Zimbabwe.
Wanataka sasa hizi zingine ili zifikie tani 100,000. Wanataka hizi zingine nazo wazipate. Sasa hili nimewaachia kamati ya kitaalamu wakae washauriane kwa sababu ya swala la bei. Wao wanataka wachukue kwa bei ile iliyokubaliana mwanzoni. Sisi huku sokoni huku bei zimeshabadilika. Kwa hiyo tunashauriana bwana, hapa ongeza kidogo sasa bwana, naona mambo sio mazuri huku. Kwa hiyo tunashauriana. Hayo kamati watafanya, wakikubaliana tutawauzia. Tumewapa uzito kwa sababu ni makubaliano ya marais wetu wawili, watauzia.
Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi Zanzibar limeagizwa kutosita kuwakamata watu wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pamoja na watumiaji wa dawa za kulevya ambao baadhi yao wanaathiriwa na utandawazi. Amri hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni wakati akifungua kongamano la siku moja lililohusu matumizi ya vyombo vya habari katika elimu visiwani humo.
Ni jambo la kusikitisha sana kuona sasa vijana wetu wadogo wakiwa wanaharibika na matatizo haya ambayo yanaongezeka, japo tunajitahidi kuyadhibiti, lakini ili tuweze kukomesha lazima wananchi wote tuwe kitu kimoja katika kuyakemea, katika kuyazuia yasiendelee. Ni jambo la kusikitisha sana sasa hivi kuona kuna matatizo hasa yanahusu watoto wetu wa kiume wakiharibiwa na baadaye kuongezeka wimbi la watoto, hususan watoto ambao wanajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Jambo hili halileti heshima katika nchi yetu. Jambo hili ni kinyume na misingi ya dini zote ambazo Watanzania na sisi Zanzibar ambao asilimia kubwa Waislamu tunaamini. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa hususan kwa jeshi la polisi ambalo hilo liko chini ya dhamana yao, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamekuwa na desturi ama utamaduni wa kushiriki katika kuhamasisha vitendo hivi vibovu na viovu katika nchi yetu, kuhakikisha wanaendelea kuwachukulia hatua kali sana za kinidhamu, ili tuendelee kulinda maadili mema ya nchi yetu na kuepusha kuwa na nchi ambayo yenye vijana waliokuwa wameharibika, na si tu katika eneo la uzalishaji, lakini pia hata katika eneo hili la matumizi ya madawa ya kulevya.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi huyo Mhandisi Hamad Masauni. Asasi ya kiraia ya East African Civil Society ipo mbioni kupeleka maombi ya kisheria ndani ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuliomba lijadili vifungu vya 143 na 146 vya mkataba unaounda jumuiya hiyo vinavyotaka ama kuweka vikwazo au kuwasimamia kwa muda wanachama wanaoshindwa kuwasilisha michango yao kwa wakati. Asasi hiyo imesema uamuzi wao unalenga kuzifanya nchi wanachama za EAC ziwajibike kupitia michango yao kwa wakati ili kutokwamisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya jumuiya hiyo. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Ndani ya ofisi za EASOF, mratibu wa miradi ambaye pia ni kaimu mtendaji mkuu wa asasi hiyo Martha Makenge amewaambia wanahabari kwamba kiasi cha takriban dola za Kimarekani milioni 68 hazijalipwa na nchi wanachama, jambo linalokwamisha masuala mengi ya jumuiya.
Kwa mfano South Sudan ni wanachama ambao waliweza kuingia mwaka 2016, lakini mpaka sasa tuko 2019 2020, baada ya nchi hizi zote kupitisha bajeti zao Julai, hawajawahi kulipa kiasi chochote. Kiasi ambacho tunaambiwa kwamba walilipa ni kama dola 300,000 tu toka wameingia. Lakini pia tunaangalia Burundi. Burundi ime lay behind sana, imekuwa ikisuasua kwenye kulipa malipo yake.
Sasa hivi wana gap kubwa, ni karibia milioni 13 za Kimarekani wanadaiwa, hawajalipa. Kenya wamekuwa nchi ambazo zimekuwa zikilipa zaidi ni Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda.
EASOF inasema ikiwa bunge la EALA halitatoa majibu, basi asasi hiyo itakwenda kwenye mahakama ya EAC kwa ajili ya kufungua kesi. Agasti 14 mwaka huu, chombo hiki kilimkariri kaimu katibu mkuu wa EAC Mhandisi Steven Mlote akikanusha kuwako kwa ukata ndani ya jumuiya. Mataifa sita ndiyo yanayounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini taarifa zinaeleza kuwa mataifa ya Somalia pamoja na Congo DRC na yenyewe yameonyesha nia ya kujiunga na jumuiya. Na kwa muda huu vikao vya kamati mbalimbali vinaendelea na kufuatiwa na vikao vya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambavyo vitatia nanga mnamo Oktoba 5 mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Nurdin. Hapo baadaye tutaangazia bodi ya shirika la ndege la Kenya yaionya serikali kutowaingilia katika uendeshaji wake. Na mkutano wa mawaziri na makatibu wakuu wa SADC wahitimishwa jijini Dar es Salaam.
Hii ni Azam News, naitwa Nurdin, mwenzangu Ivona. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amezitaka nchi wanachama wa maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC kutumia ubunifu kwenye utekelezaji wa maazimio waliofikia kwenye masuala ya teknolojia ili ziendane na kasi ya ukuaji wa sekta hizo. Hayo ameyasema wakati akifunga mkutano wa mawaziri wa sekta ambayo yanahusiana na mambo ya tehama, uchukuzi, habari pamoja na hali ya hewa. Na hiyo mapema hii leo nilikuwepo kushuhudia ufunguaji wa mkutano huo. Mkutano wa mawaziri wa sekta ya tehama, uchukuzi pamoja na habari, bila kusahau hali ya hewa umefungwa katika ukumbi huu.
Kama kuna haja ya ushirikiano katika mambo hayo baina ya nchi za SADC, kushirikiana, kubadilishana information, kubadilishana technology baina, ili twende pamoja nchi za SADC, badala kila mmoja na lake. Kwa hiyo tumekubaliana hata katika mabadiliko mengi haya tunakubaliana kwamba lazima twende pamoja katika nchi za SADC. Kwa hivyo mimi niwahimiza tu kwamba tuendelee vile vile kwa ubunifu kutafuta vitu viduzi zaidi katika mambo ya teknolojia haya, ili nchi zetu ziende kufanya mambo kwa maendeleo makubwa zaidi.
Watendaji ni mawaziri pamoja na makatibu pamoja na manaibu katibu mkuu. Wenyewe wanabainisha kile ambacho kimeshafanyika na wanataraji kwenda kukifanya sasa baada ya kukubaliana kwenye maazimio haya.
Mkutano umekuwa ni mzuri. Masuala tuliyojadili ni pamoja na mahusiano katika ujenzi wa miundombinu ya reli, lakini mahusiano katika ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano pamoja na teknolojia mpya zinazoingia, ili zote kwa pamoja tuweze kushirikiana kuzicapture na kuona ni jinsi gani zitasambazwa kupeleka kwa wananchi ambao ni wananchi wa hizi nchi za SADC.
Hoja nyingi zimejadiliwa, makubaliano yamefanyika, kwa sasa ni utekelezaji. Ndani ya mwaka huu tutaanza kuona mambo mbalimbali ambayo SADC imekubaliana. Mojawapo ni swala kwa mfano hili la Kiswahili na kutakuwa na televisheni ya Jicho la SADC.
Ni taarifa yake mwenzangu hapa Nurdin Selemani mapema leo mchana hivi. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemzuia wakili wa kujitegemea Fatma Karume asiendelee kufanya kazi zake za uwakili kwa muda usiojulikana kutokana na matumizi mabaya ya kimaandishi kwenye kesi ya madai hadi suala lake litakapopelekwa kwenye tume ya maadili ya mawakili. Taarifa yake Upendo Michael inaeleza.
Zuio hilo limetolewa na Jaji Kiongozi Dr. Eliezer Feleshi wakati akitoa hukumu ndogo katika kesi namba 29 ya mwaka 2018 iliyofunguliwa na katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu dhidi ya Rais Magufuli na mwanasheria mkuu wa serikali wakipinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali kwa madai kuwa hana vigezo vya kuwa katika nafasi hiyo. Jaji Dr. Felesh ametoa zuio hilo baada ya upande wa jamhuri katika kesi hiyo kulalamikia lugha ya kimaandishi iliyotolewa na Fatuma Karume wakati wa kujitetea, ambapo inadaiwa kuwa ni kinyume na taratibu za mawakili. Hata hivyo, kesi hiyo imetupiliwa mbali kutokana na madai kuwa imemuhusisha rais, ambapo ni kinyume na sheria, huku Ado akidai kuwa atafungua kesi hiyo kwa namna nyingine bila kumuhusisha rais, badala yake mwanasheria mkuu wa serikali pekee. Mara tu baada ya zuio hilo, tumezungumza na Fatuma Karume ambapo amedai kuwa amelipokea licha ya kuwa anashangazwa na uamuzi huo kwa sababu hajapewa nafasi ya kujitetea. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Bodi ya shirika la Kenya limeionya serikali kutoingilia katika kuajiri wafanyakazi wake wakati ambapo shirika hilo litakapotaifishwa na serikali, msimamo ambao unaungwa mkono na chama cha wasafirishaji wa kimataifa, mamlaka ya anga nchini humo. Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo shirika hilo la ndege limekuwa likiendeshwa kwa hasara kwa mfululizo wa miaka miwili, hatua ambayo imelazimu bunge kupitia ripoti ya kamati ya uchukuzi kutaka serikali kusimamia shirika hilo.
Kwa kipindi sasa, shirika hilo linamilikiwa na serikali ya Kenya kwa asilimia 48.9 ya hisa, ambalo limekuwa likipata hasara kila mwaka wa kifedha. Shirika la Air France KLM ikimiliki asilimia 7.8 ya hisa hizo na asilimia 38.1 ya hisa ikimilikiwa na kampuni zinazoikopesha Kenya Airways. Katika kunusuru madeni ya shirika hilo, wiki iliyopita bunge la Kenya lilikataa kutoa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuendeshwa na shirika hilo, huku serikali pamoja na mambo mengine ikilikataa mamlaka ya safari za anga KAA, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA na shirika la ndege la Kenya KQ viwekwe chini ya usimamizi mmoja. Kenya Airways ilipendekeza kusimamia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa muda wa miaka 30 ili kuimarisha mapato yake baada ya kupata hasara ya dola bilioni 2 mwaka 2017. Wakati mchakato wa utaifishaji wa shirika hilo ukiendelea, bodi ya wakurugenzi wameonya serikali kutoingilia kati uendeshaji wake wa kila siku, hatua inayoungwa mkono na shirika la kimataifa la usafiri wa anga.
Want to create a situation that we had before, where you nationalize an airline and all it becomes is a department of government.
Hata kwenye ndege za shirika la Gulf, serikali haijihusishi katika uendeshaji wake.
The board of directors is loaded by friends of politicians, etc.
Inakuwa ni shirika lenye mamlaka kamili, japokuwa linamilikiwa na serikali.
We want to make sure that we create if we create a nationalized airline, that it will operate as a semi-autonomous airline and a semi-autonomous airport industry.
Important issue here is to let the airline run as a true commercial entity and not to interfere in its work
Utaifishaji sio jambo tunalolitaka, lakini tunashindana na mashirika mengine ambayo ni ya kikanda na kimataifa ambayo yanaendeshwa na serikali. Tunachotaka serikali kufanya si kuingilia biashara ya ndege kwa kuteua ndugu na vimada wao kuingia kwenye bodi.
execution and provide the proper environment for that airline really to grow and prosper and provide the services.
Kuna fikra kwamba usimamizi mbaya umesababisha kuibuka kwa mgogoro wa umma dhidi ya marubani kwa kucheleweshwa kwa ndege hizo na hivyo kutia hasara ya shilingi bilioni 5 za Kenya kwa mwaka. Hata hivyo, marubani wamejitenga na madai hayo kwa maelezo kwamba wanataka kufanywa kuwa kondoo wa kafara.
Unajua kama tufanye kuwe private, maybe wanaangalia economy vile iko. Saa zingine wanajua wakifanya kama private, tuna watu wa chini watapata kazi. Unajua inakuanga na mambo mengi.
Kulingana vile Kenya Airways vile imeamua na government, hapo inaeleweka kwa sababu inasaidia kila mwananchi wa kawaida hapa chini, kulingana na vile watu wamekaa kwa station kama hii ya Kibera, ya town yote mzima.
Inasemekana kuwa state inataka kuchukua the ownership of Kenya Airways. Kulingana na state vile iko saa hii, as a whole Kenya is not possible, haiwezi manage.
Kufahamu Wakenya wanazungumziaje na mapokeo wanapokeaje, nimezungumza na mwanasheria nchini Kenya ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, Dr. Alutalala Mukhwana.
Shirika la ndege la KQ limekuwa likipata hasara katika utendaji kazi wake, na hii hasara imekuwa ikitiliwa shaka kwamba si hasara ya ukweli, bali ni hasara ambayo imewekewa kimakusudi ili iweze kuwa ni aina ya manufaa, kisha iwe inaweza kuwekwa katika mikono ya watu ambao wana nia tofauti.
Dr. Alutalala, kwa nini useme hasara hiyo imewekwa makusudi?
Kwa sababu haiwezekani kwamba ndege ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu, ina ndege nyingi, barabara iko na routes nyingi, inakuwaje inafanya hasara mwaka baada ya mwingine? Pili, wakati mkubwa aliyekuweko mwanzo Titus Naikuni alipotoka, hakufuatiliwa akawa ni mwenye kujibu masuala yaliyotokana na ubadhirifu wa pesa ambao wahasibu waligundua. Kwa hivyo imeleta taswira kwamba hasara ya KQ imekuwa ni ya makusudi ili ionekane kama ngamia aliye jangwani ikawa hana maji miaka mingi akaribia kufa, kisha waambiwe mchukue ngamia hana faida, akaribia kufa. Ndio hadithi ya KQ.
Nani alipaswa kumchukulia hatua bosi aliyepita aliyekuwa madarakani wakati huo?
Eti nani kumchukulia mashtaka?
Ndivyo.
Mamangu, serikali ndiyo inayofaa kuwa ni yenye kuchangamkia masuala ya ubadhirifu wa pesa, na ikumbuke kwamba wakati kumekuwa na tetesi kwamba KQ yataka kutaifishwa, mkono umeonyoshea wakubwa serikalini, na si wakubwa hivi hivi, wakubwa katika vyeo vikuu kabisa serikalini, ambao nia yao ni KQ iwe chini ya Kenya Airport Authority, na Kenya Airport Authority ikitaifishwa pia nayo hiyo inaenda katika mikono ya watu binafsi.
Sasa bunge limekuja na maazimio kwamba inakataa KQ kuchukua kwanza uwanja wa Jomo Kenyatta ili angalau kuanza kufidia hasara yake, lakini vile vile uwanja wa Jomo Kenyatta na hata mamlaka ya anga basi vyote viwe chini ya usimamizi wa pamoja. Nyinyi maamuzi ya bunge mmeyapokeaje?
Dadangu, bunge letu Kenya limekuwa si bunge tena. Maamuzi mengi yanayofanywa katika bunge si maamuzi huru, ni maamuzi ambayo yamekuwa ni yenye kuchangiwa nje ya bunge na wakubwa wa serikali walio na ushawishi mkubwa. Ikumbuke kwamba kwa sasa hakuna upinzani bungeni, na wabunge wengi walio katika bunge letu la Kenya ni wale ambao humshabikia wakubwa wa vyama vyao. Kwa hivyo uamuzi wa bunge ni uamuzi ambao utakuwa ni wenye kuiana na walio na malengo fulani. Kwa hivyo swala zima la KQ halitokuwa ni lenye kupokelewa vizuri hadi ukweli kamili uwe ni wenye kutathminiwa na kuwa hadharani.
Dr. Alutalala Mukhwana huyo ni mwanasheria lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya. Hapa studio pia tumemwalika mchambuzi wetu wa masuala ya kiuchumi Dr. Bravious Kahyoza, karibu sana.
Sana sana Yvonne.
KQ imekuwa katika uendeshaji wa ndege kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa miaka mingi sana. Ni kama vile shirika Kongo kuliacha Ethiopia, sivyo?
Bila shaka.
Imekuja Rwanda, imekuja ya Tanzania, imekuja Uganda. Inawezekana ikawa ni sababu ya KQ kufikia hapa ilipo.
Inawezekana, lakini sababu kubwa za yenyewe kufika hapo zinaweza zikawa ni za kiupekee kidogo, na haya mashirika ambayo ni ya kieneo nadhani hayalitishi sana, labda ukizungumza shirika la ndege la Ethiopia. Na ni muhimu kuliweka kwenye muktadha kwamba biashara ya ndege barani Afrika ni biashara ambayo inaendeshwa kwa hasara karibia katika maeneo mengi, na utaona kwa mfano hata shirika la Afrika Kusini linakwenda kwa hasara. Lakini mambo yalianza kwenda vibaya pale ambapo mashirika ya nje ya kimataifa yalianza kulitawala soko la ndege barani Afrika. Na hapo unazungumza mashirika kama Qatar Airways kwa mfano, unazungumza Turkish Airways, unazungumza kama United Arab Emirates.
Na tuwakumbushe kwa mfano watazamaji wetu kwamba mwaka 1993 ili shirika tunalo ambalo lilikuwa linaitwa The Pride of Africa, Fahari ya Afrika la Kenya, lilikuwa na ndege 27 wakati huo. United Arab Emirates ilikuwa na ndege 3 peke yake. Sasa hivi tunapozungumza, shirika la ndege la United Arab Emirates lina zaidi ya ndege 256, Kenya ina chini ya ndege 50. Pamoja na hali ya kwamba limekuwepo katika kufanya biashara, lakini utaona mashirika haya mengi yamekuja kuchukua nafasi kubwa, na hii labda ni kwa sababu ya biashara ya ndege ilivyo inavyoendeshwa hasa duniani. Na baada ya Chicago Convention ya mwaka 1940 ya kuliberalize biashara ya ndege duniani, kumekuwepo na kelele nyingi kuhusu jinsi masuala yanavyokwenda, lakini tumekuwa tuchukue hatua wenyewe barani Afrika. Utakumbuka maamuzi ya Yamoussoukro mwaka 2000 2001 yalikuwa yanazitaka nchi kwenda mbele zaidi ili kuhakikisha kwamba zitaweza control biashara yenyewe.
Lakini kwa uendeshaji wenyewe wa shirika la ndege la Kenya, unadhani wapi walikuwa achilia mbali kuingiliwa na uendeshaji wa ndege wa mataifa hayo ambayo ni ya huko nje?
Yako mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba gharama za kuendesha shirika lenyewe zimekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na gharama halisi za soko. Kwa mfano, moja ya jambo ambalo linalamikiwa na kwenye audit report ambayo anasema Dr. Alutalala ya mwaka 2018 inaonyesha kwamba gharama za kununua spare ambazo mataifa mengine pia yananunua, gharama za Kenya zinakuwa ni kubwa kuliko mashirika kwa mfano ya British Airways. Jambo la pili ambalo linaikumba pia soko kwa maana ya nchi zingine zote na mataifa kama ya kwetu ni kwamba kumekuwepo na uharaka wa kununua ndege za kisasa zaidi kuliko uhalisia wenyewe wa kuweza kuziendesha. Mashirika kwa mfano ya bara Ulaya yana ndege za kizamani lakini ambayo inazimiliki yenyewe, kwa gharama za uendeshaji zinakuwa ni ndogo kuliko Kenya Airways ambayo inanunua haya madege ya kisasa ambayo uendeshaji unakuwa ni tatizo. Na jambo la tatu ambalo limekuwa likileta shida ni jinsi ambavyo uendeshaji wenyewe wa jumla na gharama za kuendesha. Barani Afrika biashara hii inavyoonyesha ni kwamba inagusa hasa sehemu kubwa ya kujaribu kucontrol gharama za uendeshaji kuliko kitu kingine chochote. Unaposhindwa pale ni kwamba shirika linakuwa katika hali ngumu. Kwa mfano ukiangalia gharama za kulizi za kukodisha ndege ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Na hili sio tu kwa Kenya, lakini utaangalia katika maeneo mengine yanayojaribu kutuzunguka. Na gharama zingine, kwa mfano uliona watu wanalalamika, kwa mfano huyu mkurugenzi anaye aliyeamua kuondoka, Mark Zarkua, wanasema kwamba kwa nini alipwe shilingi milioni 5.2 za Kenya, zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, wakati ni shirika ambalo linapata hasara. Kwa hiyo hizi zimekuwa ni sababu kwa kweli za msingi, lakini hata hiyo ambayo wameisema hawa wa marubani, Kenya ilivyo hivi sasa, Kenya Airways ina marubani 433, ina upungufu wa marubani 62. Na umeona kwamba kwenye hasara ni kama shilingi milioni 5.2, lakini hawaajiri marubani wenyewe wa ndani, wanachukua marubani kutoka maeneo mengine ambao wanakuwa ni gharama zaidi.
Nje.
Kwa hiyo shirika linajikuta katika hali hiyo ngumu kwa kweli.
Uamuzi sasa wa bunge kuitaka serikali ichukue sasa shirika iweke chini yake na isimamie na ilipe hayo madeni angalau kunusuru shirika hata kuweza kufa, unadhani utasaidia kwa kiwango gani kunyanyua uendeshaji wa shirika
Nafikiri kulikuwa na point kubwa sana ya kufanya vile, na hapa kinachotawala Yvonne, ningependa naweza kukiita the Ethiopian Airways effect, ni athari ya Ethiopia. Wameona kwamba ile shirika linamilikiwa na serikali, kwa hiyo linafanya vizuri na wanaweza kufanya vile.
na serikali
Sasa kwa haraka haraka ni kwamba wao walikuwa bunge, mapendekezo ya kamati ya bunge yalikuwa ni kwamba wawe na shirika hodhi la anga ambalo litakuwa limegawanywa katika sehemu nne.
inakuwa na tanzu?
Sehemu ya kwanza ndio kampuni tanzu ambayo KQ yenyewe kwa upande mmoja, lakini upande wa pili wawe na shirika ambalo linaendesha viwanja vyote vya ndege, alafu kuwepo na shirika ambalo linaendesha kiwanja cha ndege pekee cha Jomo Kenyatta, alafu wawe na chuo cha masuala haya. Sasa ukijaribu kuona kwamba walikuwa wanajaribu kupunguza kwa mfano gharama za kodi ambazo wanazilipa Kenya Airways kupaki ndege zao katika ardhi yao ya Kenya. Na ndio maana unaona uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta unatengeneza faida kubwa kuliko shirika lenyewe. Na hoja ikawa ni kwamba kwa mfano pale awali kwamba kwa nini shirika kama Kenya Airways ambalo linapata hasara linataka kuchukua kiwanja cha ndege ambacho kinatengeneza faida.
Pesa.
Kwa hiyo ingeweza kwa kweli kupunguza athari labda hizo kwa mfano za masuala ya kodi, lakini maamuzi yanapokuwa yanakuwa ya haraka kwamba inahitaji political will, yani utashi wa kisiasa kuweza kufanya vile, na imejithibitisha kwa shirika kama la Ethiopian Airways. Kwa hiyo ingeweza nafikiri kusaidia, lakini kwenda mbele ni kwamba hoja zinazoibuliwa na IATA na watu wengine ni kwamba serikali ilitaka kulihodhi kama idara mojawapo kwenye mambo serikali inavyoendesha mambo, na watu hawana imani kwa kweli na serikali ya Kenya kuhusu kuendesha idara zake, kwa sababu wanasema imetapakaa rushwa, kuna upendeleo mkubwa sana watu, kwa hiyo mambo yanaweza ikawa ni mabaya zaidi.
Mashirika haya Air Tanzania, Air Uganda, kwa maana Air Rwanda yanajifunza nini kutoka Kenya?
Mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba uendeshaji wa mashirika hivi sasa ni kwamba unategemea sana ni jinsi gani utaweza kuhakikisha kwamba gharama za kuendesha shirika zinakuwa sio yani ndio lengo lako kubwa kuliko unavyozungumza faida. Kenya Airways wiki iliyopita walisema wenyewe kwamba wanaongeza mapato, lakini ukweli ni kwamba uongezaji wa gharama ni mkubwa zaidi kuliko mapato ambayo yanaongezeka, na hili linakabili mashirika yote. Hilo la kwanza la kujifunza. Lakini sehemu ya pili ni kwamba utataka kufanyaje? Njia rahisi ya kiuchumi ni kwamba mojawapo ni kwamba uongeze routes. Unaona ndege zote au mashirika yote yanajaribu kuongeza hizo routes, lakini wakati unaongeza hizo routes ni kwamba unakuta unaongeza gharama zaidi, na hasa pale ambapo hauna fursa zingine za kuweza kupata connections kwa mfano na maeneo mengine. Kenya Airways walianzisha route ya Geneva kwa mfano, walianzisha unaona ile ya New York moja kwa moja ikawashinda. Kwa hiyo haya ni mambo ya kujifunza kwamba unapotaka kuchukua hatua za aina ile ni kwamba soko lenyewe linakuwa katika mazingira yapi hasa katika hizo gharama, na hili ndilo linalojidhihirisha kabisa katika biashara hii barani Afrika. Lakini wakati ni mbaya kwa kweli Yvonne, ni kwamba hii biashara inakuja katika wakati ambao tunaambiwa itakuwa kwa 5% zaidi kwa miaka 20 inayokuja. Je, tukubali kwamba tuache mashirika mengine yaje kuchukua nafasi ama tujitoe katika libu hilo, lakini katika kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mashirika hasa ndio itakuwa sababu kubwa.
Asante sana. Ni Dr. Bravious Kayoza, huyu mchambuzi wetu wa masuala ya kiuchumi. Sasa hivi moja kwa moja kwake Jamal Hashim kwenye utabiri wa hali ya hewa.
Okay, pale kabisa. Asante sana Ivona Kamuto. Hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Wale wazee wa mtoko ambao wanatarajiwa kutoka usiku huu kwamba jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine usiku huu ni shwari kabisa kama unavyoweza kuona. Hapata kuwa na mvua yoyote usiku huu isipokuwa tu upepo bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia usiku huu kuwa na mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Hali hii vile vile tukitarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya Kilimanjaro pamoja na Singida, hali kadhalika maeneo ya Babati hapa tutakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Ukanda wa ziwa Victoria sasa katika mji wa Bukoba pamoja na Mwanza tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo haya. Maeneo mengine yaliyobakia katika mji wa Musoma pamoja na Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma, Sumbawanga na hali kadhalika kule Tabora tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Singida, mji kasoro bahari Morogoro, hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa katika mji wa Mbeya hapa tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim. Ndugu zangu wa Sudani ambao wananisumbua wakiendelea kuniulizia hali ya hewa sasa siku ya Jumapili itakuwaje, nimwambia tulieni, tutawahabarisha hapo kesho kwamba Jumapili patakuwa na mvua au hapatakuwa na mvua, ili iweze kucheza mechi vizuri katika siku ya Jumapili kati ya Taifa Stars na Sudan. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki hadi wakati mwingine.
Afe kipa afe beki, uwanja wa Mkapa ni lazima ujae Jumapili hii, Taifa Stars ikikanyaga Sudani kuwania kufuzu fainali za mataifa bingwa Afrika.
Kila kitu kinawezekana, kikubwa ni kujituma, kucheza kwa malengo, kucheza kwa maelekezo ambayo atatuelekeza kocha. Mimi na tutafanya vizuri.
DPP aiwekea ngumu dhamana ya Veva na Kaburu kesi ya uhujumu uchumi. Van Dijk aanza kula mashavu tuzo za mwanasoka bora wa FIFA. Je, utawala wa Messi na Ronaldo umefikia kikomo?
It's really, really nice to see a player as a Van Dijk battle in a final to be one of the best.
TUCTA yasema wafanyakazi wanaoamua kustaafu kwa hiari yao waheshimiwe. Na kumbukumbu ya mwaka mmoja wa ajali ya MV Nyerere wafanyika Ukerewe mkoani Mwanza.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu ni Nurdin. Mtoto Neema Nurdin mwenye umri wa miaka 8, mkazi wa kijiji cha Msijute wilayani Mtwara, aliyepotea kwa siku 30 hatimaye ameonekana siku mbili baada ya agizo la mkuu wa mkoa huo Glacius Byakanwa. Mkuu huyo wa mkoa aliitaka kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na kuruhusu familia na wananchi wa kijiji hicho kutumia mila na desturi zao kumpata mtoto huyo ambazo awali zilipingwa na serikali ya wilaya. John Kasembe amefuatilia tukio hilo.
Ni umbali wa takriban kilomita 20 kutoka Mtwara mjini hadi kufika kijiji cha Msijute ambacho mtoto huyo anaishi, na kutana na mkusanyiko wa wakazi wa kijiji hicho wakiwa nyumbani kwa babu wa mtoto huyo, huku shauku za kutaka kumuona mtoto Neema baada ya kupotea kwa muda wa siku 30.
Mtu ametupenda, ametufanyia mpaka mtoto amepatikana Neema kwa sababu ya kwake yeye. Watu inatakiwa tujichange tukiwa majumbani. Siku nikisema leo hata mbuzi watatu inatakiwa tumkabidhi kwa zawadi. Kama tukufanya hivyo.
Wakizungumzia tukio hilo, wazazi wa mtoto huyo wamesimulia jinsi ya kupotea kwa mpendwa wao, pamoja na mwenyekiti wa kijiji hicho ameelezea taarifa ya kurudi kwa mtoto huyo.
Tunamtafutaje? Tukaanza hapa tukajadiliana, ikaonekana michango sasa ianze. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu inaonekana inakuja polisi.
Sasa katika maelezo huyu mtoto jinsi gani mwenyewe ndio aliona tukio lilivyotokea. Inasemekana alikuja mtu na baskeli akaita, wewe njoo. Akajibu huyu mwingine huyu, mimi, akasema hapana, huyo hapo. Ndipo Neema akainuka kwa baskeli akampakiza, ndio akatembea naye.
Huyo aliyomchukua amenichukulia kwa baba yake. Mimi nahesabia tayari ameshafika kwa bibi yake, kumbe kwa bibi yake bado hajafika. Mimi nikatoka nikaenda mpaka kwa bibi yake, nikamwambia kule hajalala mtoto, labda ni lazima nipe laini nimpigie baba yake nimuulize kama amelala kwake. Mimi nikachukua laini nikampigia baba yake. Kumpigia simu baba yake anasema huko hajalala bado. Pale ndo tukaanza kumtafuta wapi aliko.
Jana mnamo wa saa 12 za jioni nikiwa nyumbani nikapata taarifa ya mtoto Neema ameonekana. Niliondoka nyumbani mpaka sehemu ya tukio, Neema nilimkuta, nikajiridhisha, nikatoa taarifa kwanza kwa mkuu wa mkoa.
Na alikuwa katika mazingira ya hapa hapa au nje ya vijiji?
Mazingira ya hapa hapa hajatoka. Hajatoka kwenda sehemu aina yoyote. Ile kutokana na mazingira ya watu ndio kaamua ndio kusema kwamba huyu mgeni ametoka kijiji cha pili. Lakini kwa mimi mwenyewe ni mtazamo wangu, yule kijiji hajarushwa kijiji cha pili wala kijiji cha tatu. Alikuwa anatembezwa hapa hapa kwa kijijini hapa hapa. Alikuwa na mambo kwamba huyu bwana daktari ametuzidi kwa umri au kwa uwezo wake. Wakaamua tusije tukamaanika, ngoja tumwache.
Baada ya siku 30 kupotea kwa mtoto huyu, leo hii amewekwa mbele ya wananchi wa kijiji cha Namayanga na Msijute ili waweze kushuhudia kurudi kwake. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Hayo ndiyo malimwengu. Rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA Tumaini Nyamhokia amesema swala la wafanyakazi kustaafu kwa hiari ni la kisheria na hivyo wanaochukua uamuzi huo waheshimiwe bila kubughudhiwa kwa namna yoyote ile, ikiwemo kuhusishwa na madai ya kuwahi kikokotoo cha mafao kabla ya mwaka 2023. Nyamhokia ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU Ameyasema hayo akiwa mkoani Njombe wakati huu ambapo kuna taarifa za uwepo wa wimbi la wafanyakazi wanaotaka kustaafu kwa hiari kabla mabadiliko mengine ya kanuni ya kukokotoa mafao. Emmanuel Kalemba anasimulia zaidi.
Wimbo huu unaimbwa aghalabu pale ambapo wafanyakazi wanakutana pamoja wakiwa na jambo mahususi, kama ilivyo hapa wakiwa ni viongozi na wajumbe wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa, huku likijadiliwa suala la watumishi kujiandaa kustaafu.
Na hapo ndipo wengi wetu tunapopata shinikizo la moyo. Unapoondoka kwenye utumishi wa umma hukuandaa mazingira ya mahali pa kwenda.
Rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi hapa nchini, Tumaini Nyamhoki, amesema kustaafu kwa hiari kupo kwa mujibu wa sheria. Na kuhusu wanaopata hofu kuhusu mabadiliko ya kikokotoo, amesema mpaka sasa zipo timu kutoka kwa wafanyakazi na timu kutoka serikalini zinazofanya kazi kuandaa kikokotoo kitakachokuwa rafiki kwa wastaafu na mifuko ya hifadhi za jamii.
Mtu akiona aitumie kustaafu kwa hiari ili pengine apate fedha afanye mambo yake mengine, hilo ni jambo jingine. Na kama kuna mtu anaamua kustaafu kwa hiari ili asifike kule ambako kuna sintofahamu kwamba kuna kikokotoo gani kitafuatia, hiyo pia ni haki yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo akiamua kutoka katika kipindi hicho, sisi hatuna tamko lolote la kuambia wafanyakazi, hatuna tamko lolote la kuwaondoa hofu.
Wapo ambao wameshauri kwamba hakuna haja ya kulazimisha kustaafu kwa hiari kama hakuna sababu za msingi, na badala yake watumishi wajitengenezee mazingira mazuri wakiwa bado wanafanya kazi.
Tutaendelea kuwapa tu ushauri wafanyakazi wetu kwamba wasikurupuke kujiondoa kabla ya muda wa kujiondoa, kwa sababu mtu anapojiondoa mapema pia na haki zake pia na zenyewe huwa huenda zikapungua au zisifahamike zinakwenda kwendaje.
Jambo lingine lililoibuka ni upandaji wa madaraja pamoja na madai ya punguzo la kodi kwenye mishahara ya wafanyakazi, huku yakitolewa maelezo kuwa zipo timu zilizoundwa kushughulikia jambo hilo.
Sisi kama chama tunasimamia na kujenga hoja mara kwa mara na serikali kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao kadri wanavyostahili.
Pamoja na changamoto zilizozungumzwa, viongozi na wajumbe wamesema mara nyingi wanapata fursa ya kuzungumza na viongozi wa serikali, hivyo wanaamini mambo mengi yataboreshwa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Moja kwa moja tuende kwake Jennifer Sumi kwenye mtandaoni.
Moja kwa moja tunaangalia kubwa ni ile taarifa ya uteuzi wa Rais Magufuli, uteuzi wa viongozi na watendaji uliofanywa leo na Rais Magufuli. Kumekuwa na maoni mbalimbali, na katika ukurasa wetu wa Facebook tunaanza na maoni ya Yusufu Josi. Yeye anasema hongera zao, Mungu awatangulie. Lakini Grace Tango anasema tunawatakia kila laheri katika majukumu yao. Isa Malonje anasema uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Morogoro na wilaya ya Malinyi ni safi sana, hapa kazi tu. Huku Rogers Mwachala, Rogers Mo akisema hongereni na muende mkaitangaze nchi yetu vizuri huko muendako. Na katika ukurasa wa Twitter wa Nipashe Tanzania kuna taarifa kuhusiana na serikali imesema itawaondoa kwa nguvu wananchi 48 waliojenga makazi ya kudumu katika shamba la Fofo au 4 Estate Hai mkoani Kilimanjaro ifikapo Septemba 23 mwaka huu baada ya kukaidi amri ya kuhama eneo hilo. Na moja kwa moja katika ukurasa wa Wizara ya Afya Tanzania kuna taarifa kuhusiana na magonjwa ya kuambukiza hususan kwa wale ambao wanaenda kupata huduma. Wizara inasema zaidi ya watu milioni 1.4 duniani wanaugua magonjwa yanayosababishwa na kupata maambukizo mapya wakati wa kupata huduma. Hivyo tunapokwenda basi hospitali tuwe makini na tufanye kile ambacho kimetupeleka kwa haraka. Na katika ukurasa wetu wa Instagram kuna taarifa pale baada ya jana mahakama kuruhusu dhamana ya Aveva na Kaburu kuwa wazi, leo mambo yametibuka. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amewasilisha kusudio la kukata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama kuondoa mashtaka ya utakatishaji fedha katika kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili. Na tukimalizia na ukurasa wa Facebook wa redio ya kimataifa ya China idhaa ya Kiswahili, yenyewe imekuja na taarifa kuhusiana na masuala ya uchumi, ambapo imesema ukuaji wa uchumi wa dunia wakadiriwa kufikia kiwango cha chini Katika miaka 11 iliyopita na kutokana na mvutano wa kibiashara. Hata hivyo, wanasema unaweza ukashuka zaidi. Ni hayo tu kwa siku ya leo, nikurudishe kwa Ivona na Suleiman.
Leo ni mwaka mmoja kamili tangu kutokea kwa ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kilichokuwa safarini Ziwa Victoria mkoani Mwanza. Huko kisiwani Ukara ambako wengi waliofariki dunia ni wenyeji wa huko, kumefanyika ibada maalum ya kuombea marehemu, huku ujumbe wa matumizi sahihi ya viokozi kwenye vyombo vya usafiri majini ukitolewa. Lakini baadhi ya familia bado zipo kwenye majonzi makubwa kufuatia baadhi ya ndugu zao waliosadikiwa kuwemo kwenye kivuko hicho siku ya ajali kutoonekana hadi hii leo. Innocent Alois anatupeleka zaidi.
Kijijini Bwisya, kisiwa cha Ukara, wilayani Ukerewe. Baadhi ya wakazi wakishiriki ibada ya kuwaombea marehemu waliofariki kwenye ajali ya MV Nyerere.
Tusali kwa ajili ya amani ya marehemu wetu.
Paroko wa parokia Kanisa Katoliki ya Ukara, Pierre Paul Anan na Padre Andreas Msonge ndio walioongoza madhehebu mengine katika ibada hii.
Rafiki zetu waliofariki hatuwezi kuwasahau. Tuendelee kumwomba Mungu ili atusaidie kufanya kazi ili kupunguza umaskini.
Ajali hizi za majini sio kwamba hazitokei, zilishatokea miaka mingi na huwa zinatokea. Labda kuangalia tu namna ya vyombo vya uokoaji pia, kwa sababu uhaba wa vyombo vya uokoaji nao ni tatizo.
Kwa upande wa serikali iliwakilishwa na afisa tarafa James Chua.
Tumeendelea kuhimiza matumizi mazuri ya vifaa vya uokoaji kwa wamiliki wa vyombo vya majini. Kila chombo kinachofanya biashara ya kusafirisha watu huku majini, kinachofanya safari zake kutoka Ukara kwenda nje ya kisiwa hichi, kiwe na life jackets, maboya yale ya kuokolea.
Nje ya kumbukizi hii ya ibada takatifu, nafika katika kijiji cha Bukungu kwa familia ya Doto Matuku ambaye katika ajali hiyo ilipoteza ndugu wanne.
Naposikia ajali yoyote inapoonekana, basi roho yangu inasharuka moja kwa moja kwamba inabidi inawezekana wakaja wakarudia tena wengine, labda vipi sasa hapo nikashindwa kuelewa kwamba kuna nini, maana roho bado iko na wasiwasi.
Ilikuwa ni kaya ya watu 18, sasa wamebaki 14. Doto ambaye ndiye mkuu wa familia hii anasema mzigo unamwelemea Mnyamwezi.
Kipindi mzee bado alikuwepo, alikuwa anakazakaza mambo mengine, sasa inakuja kwangu, sasa najisikia hali ya njaa inanisokota, nashindwa namna ya kukimbilia.
Zamani tulikuwa tunasema baba amekoswa, ngoja tumjaribu babu. Babu akipata anakupa. Kwa hiyo sasa hivi babu ametoweka, ndio hivyo tena tunamwangalia tu baba.
Kinachoiumiza zaidi familia hii ni kutoonekana kwa mwili wa ndugu yao mmoja anayesadikiwa kufa katika ajali hiyo.
Aliyopotea hatukupata riziki yao, sababu walikuwa wanatuambia kwamba na hesabu yetu vichwa ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ile hatukupata chochote.
Mimi linaniumiza kwa sababu nakuwa naota kila siku, kila siku namuota tu eti anakuja anaimba. Kila siku namuota tu anakuja anaimba.
Huenda mnara na makaburi haya machache jirani na eneo la ajali ikawa si chochote kwa familia hii ya Doto iliyopoteza tumaini la kuuona hata mfupa wa ndugu yao anayesadikiwa kufa katika ajali ya MV Nyerere. Ikumbuke kuwa katika ajali hiyo takribani watu 228 walifariki katika ajali hiyo na watu 41 tu ndio ambao walinusurika katika ajali hiyo. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Namna kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya Azam News usiku wa leo wa Ijumaa. Umekuwa nami Nurdin Selemani.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tukutakie usiku usio na bughudha.